Uhesabu huo wa huntha una umuhimu gani?
Tutakuwa na census ile watu watakuwa wanahesabiwa nchi ya Kenya, na itakuwa siku ya kwanza na nchi ya kwanza watu huntha kuhesabiwa, na Kenya itakuwa nchi ya kwanza ulimwengu kuwahesabu. Kwa hivyo tutakuwa na alama tatu. Kutakuwa na kodi ya kwanza itakuwa mwanaume, kodi ya tatu itakuwa mwanamke, alafu kodi ya tatu itakuwa huntha. Sasa hii ni nafasi kubwa sana ya wanahuntha kuhesabiwa mara ya kwanza humu nchini, ili tujue idadi yao ni wangapi kwa hii nchi.
Na ni vipi uhesabu huo utaendeshwa?
Yes, yule mtu atakuja kuhesabu kwa nyumba, ataongea na yule mkubwa wa hiyo nyumba. Anaweza kuwa baba, mama ama mtoto yule mkubwa kwa hiyo boma hiyo usiku. Kwa hivyo ataulizwa mko wangapi kwa hii nyumba, majina ya hawa watu ni gani. Alafu atauliza hawa wako na jinsi gani, ni jinsi ya kiume ama ya kike au ya huntha. Sasa hapo ndio kwa ile mtandao atakuwa nayo, kwa sababu wakati huu hata hawatatumia makaratasi, ataandika hao majina alafu aandike jinsi yao kulingana na vile ataelezwa.
Na je, hii itasaidia vipi kushughulikia changamoto wanazopitia wanahuntha?
Sasa hizi namba za huntha, kwanza tutakubali kama nchi na kuelewa kama nchi wako kiasi gani. Hizo namba zitasaidia kupanga miradi ya elimu, vile shule tunaziunda sana sana pahali za kwenda choo, kwa sababu sana sana tunapanga wanaume, wanawake. Lazima sasa tuwe na chumba kizuri hata kule kwa wanaume, kwa sababu nikiwa huntha bado nataka kwenda chumba cha wanaume. Mavazi ya shule tutaangalia vile tunasema lazima kuwe tu na kipande ama tunaweza ongeza longi kwa shule kwa sababu wa huntha. Ile huntha watasaidika pia sana ni kwa upande wa matibabu, kwa sababu sasa mama mjamzito akienda kliniki ataangaliwa hali ya huo mtoto, sio tu kuangalia kama yuko sawa, ataangalia jinsi yake. Ikiwa hailingani na male na female, ni intersex, inaonekana sasa sisi utaratibu wetu hospitali lazima tuchukue utaratibu fulani kulinda huu mtoto ili akue vizuri kama wale watoto wengine. Na zile surgeries tunafanya sana kwa wahuntha kuwabadilisha wae wanawake ama wanaume, hizo zitapungua, kwa sababu sio kuangalia tu viungo vyake za siri kutambua tu ati yeye ni mwanahuntha. Kwa upande wa vitambulisho, wanahuntha wataanza kupata vitambulisho ambazo zitaandikwa intersex. Vile yangu imeandikwa F ama yako imeandikwa M, yao itaandikwa I. Wanahuntha wengi hawako na vitambulisho, hawana birth certificate, hawana cheti za shule, na wale wako nazo ni tofauti na vile wako sasa. Kwa hivyo kutakuwa na utaratibu wa kuwasaidia kubadilisha hizo vyeti zikae vizuri, ili mtu anajua huyu ni Jedida na ni huntha na ni sawa. Ya mwisho ni hata elimu ile itakuwa kwa shule. Watu wataanza kufundishwa kamilifu ya kuwa kuna watu watatu kwa hii dunia ambao wameumbwa na Mungu. Ukisoma Matthew chapter 19 verse 12, unasema kuna wale wamezaliwa huntha, eunuchs, wale tunaita eunuchs, eh? Na hiyo kisomo itasaidia watu kujua kuna wanawake, kuna wanaume na kuna wanahuntha, na ni sawa, na hizo zote ni viumbe vya Mungu.
Nam, ni mahojiano yetu na Jedida Wakonyo, kamishna kutoka Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini KNCHR.